Naitwa Muhammad Omar, ni imamu mkuu wa Masjidi Haqa iliyopo Buguruni Rozana hapa. Kubwa zaidi katika hili kwa kweli sisi kama Waislamu au sisi kama viongozi wa dini, jukumu letu kubwa mama katika maisha haya ni kuhakikisha katika nchi zozote mnazoishi kuwa na amani. Swala la amani katika maisha ni jambo muhimu sana. Ili ibada iende panahitajika amani, ili maisha mengine yaende panahitajika amani. Kwa siku zote tunajaribu kuwatahadharisha waumini wetu wasiwe na mihemuko, na hasa dini zetu hizi zimetutaka tuwe ni watu ambao tunapoletewa jambo kwanza kulifanyia utafiti na kujiridhisha lipoje. Mara nyingi dunia tulionayo hivi sasa imetawaliwa sana na wajanja wajanja. Yaani mtu anakuambia hivi ana maana nyingine. Wewe muda huo unakwenda kulifanyia jambo kimakosa, kisha baadaye yale maana yake anayafikia, wewe muda mwingine umepoteza viungo, wewe muda mwingine umepata madhara, wewe muda mwingine umeacha watoto wako mayatima, wewe muda mwingine umeacha ndugu zako na umeacha familia kubwa. Kwa hiyo zinakuwa changamoto za kutosha. Kwa hiyo siku zote ndio maana tumetoka kwenye hutuba kuwakumbusha waumini kwamba hili ni maandiko ya Allah. Allah ametutahadharisha, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Unapokujieni jambo lolote, kwanza kabla kuingia mbele hakikisha unafanya utafiti. Sasa tumeona hapa na baadhi ya wanasiasa wanapenda sana kuwatumia vijana wetu, wanapenda sana kuwatumia waumini wetu, na hasa jamii yetu ya Kiislamu mara nyingi si watu ambao wanaojihusisha sana na kufuatilizia mambo yanaenda dunia. Kwa mara nyingi tunajaribu kuwatahadharisha ili waishi na tahadhari, waangalie wale watu ambao hawana dhamira njema wasije wakawatia kwenye madhara, lakini vile vile kuja kuangiza kwenye majanga makubwa. Leo hii tunasali, leo hii tunafunga, leo tunafanyaje? Kwa sababu yeye amani unaiona. Sasa pana wengine hawana mitazamo hii, wao wako tayari litokee lolote. Wao wenzetu wana uwezo wa kuwa na mapasipoti, wanatembea kokote, wanaenda nchi yoyote, lakini mimi na mwenzangu na mimi si ajabu bwana, hicho kitabu cha kupiga kura ndio ulichobaki nacho, hata hiyo karatasi nini hiyo nani wanaita nini ile yani huna mtu. Kwa hiyo wenzetu hawa kile kitokea la kutokea, tunaona wenzetu mara wanaenda nje ya nchi, wanapata hifadhi, wanafanywa nini. Mimi na mwenzangu na mimi huku huna mambo hayo, huna namna hiyo, utabaki nyumbani, unateseka, unadhalilika, mwisho wa siku huna uwezo wa kutoka nje, unaathirika wewe na familia yako. Kwa hiyo kilichopo, watu waishi na umakini, watu waishi na busara. Jambo lote likitokea katika nchi ni lazima litafutiwe njia sahihi ya kulitatua jambo lile. Yasitumike mahasira, yasitumike mihemuko. Watu watulie, waangalie, tuna vyombo vya usalama, tuna wataalamu mbalimbali, wafuatilizie matukio, tuyaangalie madhara yake, wale wahusika wachukuliwe na maisha yaendelee. Lakini kutokea tukio moja kisha wakasababisha watu 1000 waharibikiwe, hii jambo liko sawa, jambo hili liko sawa. Watu wakae kwa umakini, walifuatilizie, wataalamu wapo, wafanyie kazi, watu wamesoma kwa kazi hizo. Sasa ndio muda wao mwafaka kutumia elimu zao kufanya utafiti wa matatizo kama haya. Wakishagundua mhusika nani, akamatwe mlengwa, maisha yaendelee. Lakini si kutumika majaziba na mihemuko kisha mwisho wa siku tukaja kuingia kwenye majanga. Tunaona kwa wenzetu huko, si Kongo, si wapi, watu wanakaa kwa mashaka makubwa. Sasa binafsi nazidi kuwahimiza na nawakumbusha wote wenye dhamira njema na wanaojitambua, si muda mwafaka kuwa na mihemuko isiyokuwa na umakini. Tunawataka wanasiasa, tunawataka viongozi hawa wawe makini inapotokea majambo, rai walizozitoa zile za kutaka kutafuta bana tume za kuchunguza ndo rai za akili. Lakini zile rai nyingine zozote, si tukafanye vurugu, si tukafanye huu upuuzi usiokuwa na maana yote. Hawa ni watu ambao wana mihemuko. Kwa naomba ndugu wa Tanzania wenzangu, wananchi wenzangu, watu wa imani yangu ya Kiislamu na imani nyingine yoyote, mtu ambaye ana akili iliyokuwa timamu, tutumie busara katika matukio kama haya, kwa sababu ndani ya maisha lazima yatokee, lazima yatatokea hili na mengine, ndio maisha yalivyo. Watu watakufa, watafanyaje, lazima kila mtu anakufa. Lakini japokuwa cha msingi utafute utaratibu sahihi wa kutatua matatizo haya. Tunaona vyombo vya habari, ukikaa kila siku ukiangalia tu Kongo jirani tunao hapo, wala haina haja kwenda mbali hapo Kongo, na tuna wachezaji wa mipira wengi wanakuja katika nchi zetu hizi, wanaulizwa, wanajua. Ukienda watu hawana furaha, hawana raha ya maisha, yani kiujumla, mpaka wakija katika nchi zetu wanajisikia raha. Sisi tunatoka, unaenda unakula kwenye magenge, unarudi, unaenda sokoni, unarudi. Wenzetu hawana sura hiyo, yani ni vurugu tupu. Shekhe ni hatari, asikudanganye mtu. Waathirika wakubwa ni sisi walala hoi. Hao wenye neema wote wao ni mtaani, hao wote wanapanda ndege wanaondoka. Sisi ambao mwenzangu na mimi unategemea utoke uende sokoni ukanunue dagaa ufanye nini, ndio unaathirika kwenye machafuko. Watu mtabakana, watu mtauana, watu mtafanyana kila aina dhulma. Hasa kufa mtu mmoja mkatafuta njia sahihi ya kutatua na kuja kuwa watu mabilioni ya watu, kuna shida. Mimi nachoamini kwamba njia sahihi za kutatua matatizo zitumike, sio majaziba. Majaziba ni matatizo. Tuna mifano mingi Kongo, mambo mengi huko. Yani kwa mtu ambaye anaishi duniani anafuatilia maisha ya dunia yanavyoenda, anajua madhara ni mengi mno.
Naitwa Bwana Furahisha Kambi, ni muumini wa Masjid Haka Buguruni, pia ni kiongozi wa dini kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa Masjid Haka hapa Buguruni. Kwa kweli kuna taarifa ambayo kama tulivyosikia hutuba kwamba kuna watu wameandaa maandamano Lakini uchunguzi kama hotuba ilivyosema haujafanyika. Kwa hiyo mimi nawaomba Waislamu kama kiongozi wa dini wasiingie kwenye maandamano hayo, wayatupilie mbali, na kwa sababu hotuba imezungumzwa na tumeelewa, kama kuna haja wanataka kufanya maandamano, basi waandamane wao na wake zao, na mimi naongeza na watoto zao. Wasituingize sisi Waislamu kwenye majanga ambayo hayana faida yote ya kuchafua amani katika nchi hii.
Pengine labda waambie wananchi madhara gani ambayo yanaweza yakatokea kwenye maandamano kama haya ambayo yanatumika kisiasa.
Madhara makubwa yatakayotokea ndo kama hivyo, sisi ambao kama hotuba ilivyosema tunafanywa kama makalai, matokeo yake tunaweza tukaumia, wao mambo yao yanakwenda vizuri. Mimi nasema bado ujumbe wangu upo na mimi kwa mama Mheshimiwa Rais, aendelee tu kuupiga mwingi, wala asibabaike na watu. Na mimi nasema hawatofanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kuleta vurugu katika nchi hii, hawatofanikiwa. Na mama kama clip yake anayosema wale mwana kulitafuta mwana kulipata, watu walitafuta walipata wao, sio Waislamu. Tusikubali kulipata jambo ambalo ni la kijinga na la kipuuzi. Na mama aendelee kama anavyosema kwenye moja clip yake, kama ni chura basi yeye ni yule kiziwi ambaye hasikii. Huo ndo maelezo yangu kwa Waislamu wote, tusiingie kwenye mkumbo kama huo.